Kikosi cha Al Hilal Omdurman, nikitaka kufananisha ubora wa wachezaji wa Al Hilal Omdurman na Yanga Afrika, hawajapishana kwa kiasi kikubwa.
No.
Hivyo tahadhari inapaswa kuwepo pia kuelekea katika mchezo, na pengine ukitupitisha namna ambavyo Al Hilal Omdurman wanacheza, lakini pia baadhi ya wachezaji hatari na falsafa pia ya mwalimu Florent Ibenge kwa kiasi kikubwa ni kulinda. Hawa wachezaji wa kulinda bila shaka anao.
Lakini hapo hapo hiyo Ibenge tunamwongelea kwenye upande wa kulinda, ukikaa vibaya anaangalia backline yako muda mwingi, pia anaweza kutumia wings line zake kuanzisha mashambulizi na kuattack zone ya mabeki.
Ulitizama ule mchezo ambao Simba alicheza na Al Hilal Omdurman?
Ya ule wa kirafiki.
Ule mchezo unatoa taswira ya kile ambacho kitakwenda kutokea leo. Wachezaji wa Al Hilal Omdurman inawezekana wakipata nafasi moja kama ile wakakuadhibu vilivyo. Kwa hivyo hata partnership ya Yanga kwenye eneo la ulinzi inapaswa kuwa makini zaidi siku hii ya leo, kuwa macho wakati wote.
Moja ya silaha kubwa ya Ibenge ni winga.
Ndio.
Moja ya silaha yake kubwa. Nakumbuka mwaka wa mwisho ambao anakuja kucheza na Yanga, upande wa kushoto Mohamed Abdulrahim, upande wa kulia Lilepo.
Makabi.
Makabi Lilepo. Fahamu ule mwendo ambao wanaofanya kule pembeni.
Sprinting.
Yani wana sprinting hali ya juu sana. Yani kama fullback wako anafanya safari na wao kushambulia, unapaswa wakumbushwe kwamba kuna watu ambao wanaweza kukimbia zaidi ya kwao wao. Na si tu wanakimbia from nowhere, wanakimbia kwa ajili ya kwenda kulishambulia boksi lako. Kwa hiyo naamini katika mpango hata wa leo, sehemu ambayo Yanga wanapaswa kuwa nayo makini ni pembezoni mwa uwanja. Aidha acheze yani yao yao au acheze ule upande wa kushoto au Kibabage au nani yule ambaye mnasema anapitiliza
Kibabage. Boka.
Boka Shadrack.
Shadrack Boka.
Lakini kutokana na maelezo ya msemaji wa Young Africa amesema Aucho, Boka na Mzize hawatokuwa ndani ya kikosi siku ya leo.
Dimbani. Dimbani.